Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawa, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawia kabisa. Sasa Zari Hassani ni kwamba amesema kuwa ameamua kumsamehe aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, yani Diamond Platnumz, kwa yale yote ambayo amemtendea, ikiwemo kusema hadharani kuwa Zari alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Peter wa P Square, pamoja pia vile vile na mkufunzi wake wa gym, yani personal trainer. Sasa ukiachana na hayo ni kwamba tukiwa tunazungumzia swala hilo ni kwamba Zari the Boss Lady alisikika akisema wakati akifanya mahojiano na media ya Millard Ayo, alisikika akisema kwamba kuna jambo la muhimu katika kusamehe watu. Mimi nimemsamehe kwa mambo yote aliyonifanyia, kwani sasa hivi nipo mahali pema kuliko nilipokuwa. Zari pia ni kwamba amesema kuwa atahakikisha kuwa wanaye Princess Tiffah na Prince Nillan wamemsamehe baba yao kwa kuwaacha peke yao. Kwa sasa wao ni watoto wachanga. Zari alisikika akisema hivyo pia kwamba kwa sasa wao ni watoto wachanga sana, ila nisingetaka Tiffah awe na kinyongo na baba yake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zari akizungumzia mahusiano ya watoto na baba yao. Sasa Zari pia vile vile aliweka wazi kuwa alikuwa na matamanio sana ya kufunga pingu za maisha na mkali huyo wa Kanyaga, yani Diamond Platnumz, huku pia akisema kuwa Diamond yeye mwenyewe pia alikuwa analitambua hilo. Hata hivyo, Zari amekanusha madai ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Peter wa P Square katika mahojiano ya hapo awali, ambapo Diamond yeye alikuwa amesema kwamba Zari alikuwa akiwa na mahusiano na Peter kipindi wakiwa pamoja, kitu ambacho kilikuwa ni chanzo cha mwisho wa mahusiano yao, yani mahusiano ya Diamond na Zari the Boss Lady. Pamoja na hayo ni kwamba Zari alisema kuwa picha zilizokuwa anazungumzia Diamond zilipigwa mnamo mwaka 2011 wakati alikuwa na mahusiano na marehemu mume wake wa zamani, hapo tunamzungumzia Ivan. So kwa sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz hayuko katika mahusiano ya kimapenzi na msichana kutoka pande za Kenya anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, na hivi karibuni wanatarajia kuwa na mtoto wa kwanza. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boys out.